Leo nataka niseme na wewe neno ambalo linahitaji tathmini yako. Haleluya. Ninaomba usitoe wazo hata kidogo, kwa sababu ni somo, ni neno linalohitaji ujitathmini. Amen. Jitathmini alafu uone uko wapi. Haleluya. Na ikiwezekana uniambie kwamba wewe ni yupi. Alafu baada ya hapo kwa pamoja tuweke mikakati. Haleluya. Kwa pamoja tuweke mikakati. Tutaenda kuangalia kwa pamoja mfano wa mpanzi. Kama unaandika, andika mfano wa mpanzi. Haleluya. Siku moja Yesu akahubiri kwa mfano. Alafu katika mifano upo mfano wa mpanzi. Amen. Nataka twende tufungue katika kitabu cha Luka. Luka sura ya 8. Taanza kusoma ule mstari wa 4 hadi mstari wa 15. Luka. Mkutano mkuu ulipokutanika na wale waliotoka kila mji wakimjia, alisema kwa mfano. Mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake. Naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa, ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea zikazaa moja kwa 100. Alipokuwa akinena hayo, alipaza sauti akisema, mwenye masikio ya kusikia na asikie. Wanafunzi wake wakamuuliza, maana yake nini mfano huo? Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Na zilizoanguka penye miiba ni wale waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli za mali na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu wa mema, kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Haleluya. Tumeona huu ni mfano wa mpanzi, ambapo tunaona Yesu alikuwa akiwahubiria makutano. Na kwa sababu ujumbe ulikuwa mzito sana Na ujumbe ulikuwa ni mkubwa sana, na alitamani watu wote waweze kuelewa, kwa sababu si wote waliojaliwa kuzijua siri za ufalme. Ikabidi ahubiri kwa mifano ili kila mwenye sikio asikie na ajifunze. Halafu baada ya hapo akawageukia wanafunzi wake waliomuuliza kutaka kujua maana zaidi, akawafafanulia. Alipowafafanulia, mimi sijajua reaction zao zilikuwaje, lakini natamani leo tulivyosikia iwe kama sisi tunahubiriwa, alafu tuangalie kila mmoja kwa nafasi yake, yeye yuko wapi. Haleluya. Natamani moyo wako uwe radhi kueleza ukweli, kwa sababu ni kama vile unavyoenda kwa daktari. Ukienda kwa daktari ukasema wacha nimdanganye daktari, unayejidanganya ni wewe. Unaumwa tumbo, unasema wacha nimwambie naumwa kichwa. Utapewa dawa za kichwa na hautaweza kupona tumbo. Lakini unapotaka kupona ni lazima umwambie daktari vizuri sana kwamba ninaumwa tumbo, sehemu gani? Atakuuliza, je, unaumwa hapa juu au unaumwa huku chini? Ukiumwa hapa juu, ukisema naumwa hapa, tumbo langu linauma hapa juu, atakwambia kwamba hizi ni dalili za ugonjwa fulani. Wao madaktari wanajua. Nataka leo kwa pamoja tuangalie hili somo katika wale watu ambao wamejadiliwa kwenye mfano huu. Wewe kwa moyo wako unakiri uko wapi? Haleluya. Ili usaidiwe ni mahali gani unatakiwa uende na njia gani unatakiwa uzitumie. Haleluya. Anasema hivi, niende kwenye maana moja kwa moja. Tujadili maana moja baada ya nyingine. Haleluya. Anasema hivi, mstari ule wa 9 ndo anauliza, anasema wanafunzi wake wakamuuliza maana yake wa huo mfano. Halafu akawaeleza akisema, ninyi mmepata kuzijua siri za ufalme. Halafu anasema hivi, huo mfano maana yake, mstari wa 11. Haleluya. Kama unafuatilia jicho lako liende ule mstari wa 11. Anasema na huo mfano maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu ambalo kila siku tunalisikia. Lakini anapoongelea neno la Mungu, usiangalie kipindi unahubiriwa tu. Neno la Mungu angalia hata kipindi unalisoma kwenye Biblia yako. Uliangalie kwa mtazamo huo. Usiliangalie siku unapohubiriwa na mchungaji. Angalia hata unapokuwa kwenye private study zako, kwenye muda wako wa kusoma Biblia. Hali yako ni ipi? Wewe ni mtu gani? Akasema hilo neno ambalo ndio mbegu. Anasema hivi, wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha huja Ibilisi akaliondoa hilo neno mioyoni mwao, wasije wakaamini na kuokoka. Hawa ni watu hatari sana. Hawa ni watu hatari sana. Yaani unakuja kanisani siku ya Jumatano, ama unasikiliza ibada ya Anza Siku na Bwana kila asubuhi, inapofika kama ni Anza na Siku na Bwana, ikifika saa 4 ukiuliza umesikiliza ibada Anza Siku na Bwana, unachokumbuka ni umesikia, lakini kimehubiriwa nini hukumbuki. Nadhani yamkini mahali hapa wapo watu wa namna hiyo. Ama leo umekuja siku ya Jumatano, unachokumbuka umekuja, lakini kilichohubiriwa inapofika mida ya saa 4, saa 5 hukumbuki kabisa. Unaweza kukumbuka mifano fulani hivi ambayo ukijaribu kuunganisha na kilichohubiriwa hupati message kamili na umesahau kabisa. Hiyo ipo. Na kama Yesu ameiongelea kwamba ipo, basi hata katikati yetu ipo.
Yamkini unakutana na hilo tatizo. Sasa yamkini kwa sababu hupiti kwenye maandiko, unaweza usione kama ni tatizo. Unaweza kuona ni kitu cha kawaida, lakini ni tatizo la kiroho ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi tena kwa dharura. Na mwishoni kila mmoja ataeleza hapa yeye ana tatizo gani kati ya ile mifano. Utakapopita kuweka mikono kwa kila mmoja mmoja, hakikisha unajielewa ya kwamba wewe unahudumiwa kwenye kona ipi katika ile mifano. Na mara nitakapokuwa naweka mikono, lazima moyo wa mtu mmoja useme, Bwana Yesu nihudumie hapa, mimi ni mtu yule. Katika ile mifano, mimi ni mtu yule ambaye tunaona hapa. Mtu wa kwanza ni yule ambaye yani yeye neno likishapokelewa linapokelewa namna hii, anasema amina, amina, amina. Yani leo Mungu ameniwezesha kufika kwenye ibada, yani kwa kweli hili somo kwa kweli lilikuwa la kwangu. Lakini baadaye akiondoka anauliza, kwani mchungaji alikuwa anaongea nini leo, somo lilikuwa linasemaje? Anaweza kukumbuka tu kichwa cha somo, lakini asikumbuke kilichoongelewa. Halafu sasa bahati mbaya watu wa namna hiyo huwa wanaenda kuhukumu akili zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wa namna hiyo muda mwingi huwa adui anawapeleka kuhukumu akili zao. Alafu muda mwingine anasema, yani mimi ningekuwa mtu wa kumbukumbu, mimi nisingekuwa napitwa na kitu. Hapana, kumbukumbu sio shida. Na ndio maana ulikumbuka hata kuvaa nguo, unakumbuka mambo mengine ya kazini, unakumbuka mambo mengine ya biashara. Kumbukumbu sio tatizo. Lakini tatizo ni adui amekuja kulichukua lile neno kama lilivyo, ameliondoa kwako, anasema ili lisiweze lile neno kukuzalia matunda. Kwa sababu neno liwalo lolote, neno ni roho ya Mungu. Inapoachiliwa kuja kwako, roho ya Bwana inapoingia ndani yako, huwa inapindua madhabahu za giza, huwa inapindua uharibifu wa giza, huwa inakuja na package ya kumuinua mtu. Kwa hilo neno likichukuliwa, imechukuliwa package nzima. Haleluya. Hiyo neno la Bwana likichukuliwa, imechukuliwa package nzima. Anayetufundisha kuomba ni Roho Mtakatifu, sawa sawa. Lakini tunaomba sawa sawa na neno la Mungu. Hilo neno likija likichukuliwa pap, tayari imeathiri kuomba kwako. So, ndio maana mara ya kwanza tulipofika kwenye ibada nikaambia, sema Roho Mtakatifu nisaidie ufahamu wangu usichukuliwe. Kwa sababu hata sasa unajua mimi nayekaa hapa ndio najua wangapi wananisikiliza. Mimi najuaga nikikaa hivi ukikaa hivi unaona yule tayari yuko nyumbani, huyu yuko nje, huyu yuko huko, yaani unaona kabisa. Kwa sababu gani? Ni kazi ya adui. Ni kazi ya adui. Nikisema ehe, sasa naomba nisimulie story fulani iliyotokea jana. Unakuta mtu anaamka anajikunguta, anaanza kusikiliza namna hii. Ukimaliza na yeye anafanya nini? Concentration inafanya nini? Inapungua taratibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui anakuja, kuna wengine analichukulia hata kabla halijakaa ndani yake. Haleluya. Kuna mwingine adui neno lake, neno linakuja, yani linagusa tu pap, anachukua hapo hapo. Bora mwingine ataenda kuchukulia neno, linaenda kuchukuliwa hapo nje. Mwingine anaondoka, yani hapo anaondoka hapo kwenye mlango, anashuka hizo ngazi tayari, yani hajui hata yani anashuka yeye kama kopo, wenzake shetani alishabeba. Kwa sababu sio wote adui anachukulia hapa. Wengine wanapata neema, wanachukuliwa wakifika kwenye daladala. Anagombana gombana tu na konda hivi, wewe konda, anarusha maneno, adui hapo hapo anafanya nini? Anaichukua, alafu anaachilia neno la konda sasa. Ndio linakaa wiki nzima linakusumbua. Hivi konda liambia masikio yangu yakoje? Na makonda wanatumika vizuri kweli. Maana wana maneno yote ya kukuvuruga. Wiki nzima unawaza yale masikio konda alisema na masikio kama popo, hadi unaingia Google, hivi popo yukoje? Unaenda kumwangalia. Ni tayari mahali ambapo neno la Mungu lilikaa, adui anakuja analibeba, anapachika neno ambalo ni la kawaida, ambalo halizai matunda. Usipoelewa hili, siri za rohoni ni za ajabu sana. Usipoelewa hili, unaweza kuona kama ni kitu cha kawaida sana. Kitu cha kawaida sana.
Kwa sababu shetani anapokuja kulichukua neno la Mungu ndani yako, halichukui tu kimzaamzaa tu, analichukua, anatumia njia nyingi. Anaweza akatumia mitandao ukajikuta umeingia huko, anaweza akatumia vitu mbalimbali. Kwa waliooa na kuolewa wanaelewa. Yaani unaingia tu hivi, mume wako anabeba tu neno anaondoka nalo. Anakuvuruga, anakupeleka huko, akikupeleka huko, akikupeleka huko. Akiuliza umetoka wapi? Nadhani nimetoka sokoni. Wakati umetoka kanisani. Wanajua. Waliooa na kuolewa wanafanya nini? Wanajua hivyo huko wanapenda kuchekechwa kama ngano. Unasahau kila ulichofundishwa. Adui hapa amefanya nini? Amekichukua. Bwana Yesu asifiwe. Mshtue jirani yako mwambie rudi. Angalia mbele. Angalia ushaanza, limeanza kubebwa sasa hivi. Mwambie limeanza kubebwa sasa hivi. Sasa hivi limeshaanza kubebwa. Mwambie mbona wakati mchungaji anaongea vingine ulikuwa unaangalia mbele. Sasa hizi unaanza kuvuta taratibu. Hapa mimi ndio naonaga kope za watu zinavyoanza mpaka zinavyofunga pu. Hapa mimi ndio nazijua. Haleluya. Mtu anaanza tu, ukishaona mtu anaangalia hivi atingisha hata macho, jue huyo tayari safari imeanza. Dakika chache tu muone. Haleluya. Akasema hivi. Anasema na hao ameeleza ule mfano. Mstari wa 12 anasema wale wa karibu na njia. Haleluya. Wale wa karibu na njia ndio wale wasikia, kisha ibilisi okay. Naenda mstari wa 13. Amen. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wakilisikia, wasikiapo hulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa hujitenga. Haleluya. Hawa watu huwa wanapokea. Hawa sasa ndio asilimia kubwa ya watu iko hivyo. Analipokea kwa imani. Wakati linahubiriwa analipokea anatetemeka. Wengine anasema sema baba tupone. Sema baba, hilo la kwangu baba. Sema tu hapa sijawazoesha. Hapa sijawazoesha, ndio maana watu hawana mambo mengi. Lienda kanisa moja, kila ukihubiria mtu anasema komelea. Mwingine yani vurugu tupu, yani hadi anakutoa kwenye track ya kuhubiri. Mwingine hadi anatoka kule mbele anakuja anakimbia, unajua na mapepo, akifika hapa anafanya hivi, alafu anarudi tena kule mbele. Ah, mbona ananivuruga hawa? Huyu amekuja hadi kufanya hivi baada ya kwenda kuandika. Sasa ndio hivyo huko kwenye kanisa la watu, wasi ukaanza kupiga mdomo mwingi. Haleluya. Inabidi wewe uendelee na ulichoalikwa. Ndio maana hata mialiko mingi wasiendaki kwa ajili ya vurugu nyingi. Lakini ndio wale ambao wanalipokea lile neno kwa furaha kubwa, kwa shauku kubwa. Na wanalishiani, akitoka hapa hadi anakuambia hivi leo wewe mwenzangu muonaje? Hadi wanajadili. Yaani leo, yani somo lile la kwangu kabisa. Yaani kama vile vile wanajadili. Kwani huwa hamjadili? Changamoto nakuja sasa, maandiko yanasema hivi, unalipokea. Jaribu likija, unaanza kuchanja mboga zako. Neno umeliweka wapi? Ndio hapa anasema hivi kwamba hawa watu ndio wale wanaosemaga wanakuja hadi wanafanya hivi. Sema baba, komelea baba, komelea tena. Na wanajibu amina, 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 vurugu nyingi. Likija kwenye majaribu, jaribu likija, hatumii lile neno alilofanyia hivi. Halitumii. Wala lile alilosema komelea, halitumii. Anaanza kutumia akili zake, amesahau imani. Na hiyo mimi huwa nawajua watu wengi tu wanapokuja pale, hata anapoongea pale, yaani baba, mimi nashauri, anakuja tena kunishauri. Yaani yeye ndo amekuja na shida, hapa anaanza tena kunishauri. Anishauri juu ya shida yake.
Yaani mimi naona yule bosi kwa mfano, yule bosi yani bora nihame kampuni, si ndivyo baba? Mimi si nihame kabisa, eti si nihame kabisa. Sasa mtu huyo utamwambia jamaa, hama. Kwa sababu hakupi room ya kwamba wewe sasa umpe majibu. Huyu mtu akigombana bosi wake anawaza kuhama. Nyumbani kwake zamu za kufagia si huko zikienda vibaya, anasema bora nihame, naona kama pale wanataka kuniloga. Wengine tena wanakuja kushtaki wao wenyewe ndio wakorofi, zamu ya kufagia chooni hafagii. Wapangaji wenzake wakija kumkalia kichwani anasema mimi naona bora wana wivu na nilicho nacho. Bana we kafagie choo. Issue sio wivu. Lakini huyu mtu angalia solution yake, anawaza kuhama. Kila kitu anawaza kufanya nini? Kuhama. Akikabwa siku moja kwenye hiyo nyumba, anawaza kufanya nini? Kuhama. Bosi wake akimkorofisha kidogo, anawaza kuacha kazi. Sawa. Yaani yeye solution zake hazina Mungu ndani. Nini maana yake? Haimaanishi hakuwahi kusikia neno la ufalme. Alilisikia, lakini ameshindwa kulitumia wakati wa kujaribiwa. Halo. Ndio akasema hawa wa kwenye mwamba ndio wale ambao wanalisikia neno linakosa mizizi. Hawa watu wanalipokea kwa furaha hilo neno, wanalipokea kwa furaha. Lakini linapokuja jaribu linamtoa yule mtu kwenye lile neno, anaanza kuwaza mambo mengine, anategemea mambo mengine. Unajua kanuni ya Mungu ni nini? Kanuni ya Mungu anataka umtegemee yeye kwa 100% pasipo kutegemea kitu. Lakini hapa tunasema kwa Mungu yote yanawezekana. Angalia wangapi wanasemaga hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Unamtia moyo mwenzio, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Namtumainia Bwana, huyu Yesu wa Galilaya ndio nayemtumainia, kwa sababu jaribu halijafanya nini? Huyu Yesu wa Galilaya, huyu Yesu wa Goligota, huyu Yesu huyu aliyepigwa akavishwa sijui nini, yani huyo mimi ndio, huyo ndio namtumainia. Anasema hivyo kwa sababu ada ndio watoto wametoka kufanya nini? Kufunga shule. Ikishabakia mwezi, ikibakia siku 20 za kufunguliwa shule, anaanza yani huyu Mungu huyu atajibu tu, atajibu tu, tayari hizo mbwembwe zimefanya nini? Zikifika siku 4, yani Alhamisi afu Jumatatu, watoto ndio wanatakiwa waende shule. Anaacha tena yule Yesu wa Goligota, anamwacha huko kwa Goligota, kila mahali anamwacha kule kule, amekimbilia kwa shangazi. Shangazi, naomba unitafutie hela ya riba. Ulimkiri Yesu kwamba hakuna lisilowezekana kwake. Umesema andiko linasema yeye hufanya njia mahali pasipo na njia, anainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Anasema katika njia zote tumkiri yeye na yeye atanyosha mapito. Yote haya yamekaa kichwani kwako, na unasema yeye hajawahi kuniacha, na unakiri wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika wakaa milele. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Unalishika hilo na lipo ndani yako, ulilisoma. Ndio maana akasema unaposema hivi neno, usiangalie alilolihubiri mchungaji, hata ulilolisoma kwenye Biblia. Maana yake yamkini uliyosoma ni mengi kuliko unaohubiriwa. Yote hayo umeyasoma, lakini inapokuja shida unaanza, yani kabla ya kumuitia Yesu unaanza kwanza kumtegesha mtu wa kukopa kwa riba. Naomba nikopeshe kwa riba ada. Unazo? Anasema yeye haina shida, muda wowote utakapotaka uje kuzichukua. Unamrudia tena Yesu, na muamini Mungu. Sasa mbona tuchanganya? Unamwamini Mungu wakati ushamseti mtu pale wa riba tayari ameshakwambia any time ukachukua hizo hela. Kwa hiyo unakuta mtu anakwepeshwa, ile kweli haitumii wakati wa shida yake. Ni wachache sana ambao huwa wanaitumia neno la Mungu kwenye udhia, kwenye majaribu, kwenye shida, wanamtegemea Bwana na hatimaye wanashinda. Kwa huyu ni mtu wa aina ya ngapi?
Ya pili. Na hawa ndio kanisani wapo wengi tu. Lakini udhia ukija, shida zikija, anatumia njia mbadala. Haleluya. Haleluya. Unakutana na watu, tunapigana kiroho na watu humu. Hey, eti baba, kwa mfano baba, unanisikia? Ndio nakusikia, ongea. Kwa mfano mtu akitumia tiba mbadala ni dhambi sio dhambi? Yaani na mimi namjibuki bwana, ukitaka kutumia wewe itumie. Najua unapoongea umeshashika mkononi. Sababu huyu mtu tena ameshaenda kwenye tiba mbadala. Nini maana yake? Amemwacha kanisa. Vibamba amekaa kimya au na wewe iko nyumbani? Wazee wa tiba mbadala mpo? Haleluya. Tiba mbadala. Unaposema tiba mbadala imembadilisha nani? Kama kweli unamwamini Mungu, likiri jina lake, anyoshe mapito. Haleluya. Kiri jina lake, anyoshe mapito. Usiseme tiba mbadala. Kama ni issue ya medical, sijasema kwenda hospitali ni dhambi. Haleluya. Hospitali nenda tu. Haleluya. Hospitali nenda. Kwa sababu gani? Imani haiambukizwi. Imani huja kwa mtu kwa kusikia kutokanako na neno la Kristo. Haleluya. Leo ukisikia inakupa nguvu ya kushinda mafua. Amen. Ukiumwa mafua unasema kwa jina la Yesu mafua pona. Lakini malaria anasema ngoja nikameze dawa, kwa sababu imani hiyo bado haipo. Baadaye unasema kwa jina la Yesu sitapata malaria, ama hata nikiumwa malaria nitapona. Hiyo imani ikishaumbika kwako, malaria tena haitakuwa na nafasi ndani yako. Haleluya. Lakini ukiumwa UTI uende, kwa sababu haujaamini bado. Haleluya. Ndio maana huwa sijibuki majibu ya wale watu wanasema hivi, mchungaji umeshaniombea, kwa hizi dawa niendelee kumeza ama nisimeze? Unataka kutumia imani ya nani? Imani lazima iumbike ndani yako. Wewe ndio ujue uendelee na dawa hizo ama usiendelee nazo. Ipo ndani yako. Haleluya. Ni wewe unayeweza kulitumia hiyo formula ya rohoni, ama unataka utumie formula ya wapi? Ya mwili. Kwa hiyo usije na wewe ukamshauri mtu aache kunywa dawa za malaria akakufia mikononi. Usije ukamshauri mtu aache kitu fulani. Imani ndio huwa inampeleka mtu kufanya nini? Kuacha. Kwa wewe endelea kumhubiria, endelea kumhubiria, endelea kumhubiria. Kipindi unamhubiria mwambie kanywa dawa. Anaenda na kunywa, akirudi unaendelea kumhubiria, Yesu anakuponya, Yesu anakuponya. Utaanza kwanza atapokea uponyaji huku na dawa amezimeza. Siku nyingine ye mwenyewe imani kikua atafanya nini? Ataacha. Lakini ni kitu cha ndani, lakini sio kitu ambacho unaweza ukamwenda ukamjazisha mtu. Haleluya. Ndio maana kuna mtu anaamini kwamba kwa jina Yesu hii kichwa kitapona. Anaenda sala kwanza, kichwa kimeshikilia, kwa jina Yesu kichwa kitapona. Baadaye anasema jamani, Panadol zile ziko wapi? Haleluya. Usimcheke. Alafu kwa kubalance anasema baba kupitia hizi Panadol. Usituchanganye hapo. Panadol ni Panadol na Yesu ni wewe. Mwambie tu baba, imani yangu mimi leo imefikia hapa. Ngoja nigeukia kwenye nini? Kwenye Panadol, tukutane tena kwenye jaribu lijalo. Wage tu kistaarabu. Haleluya. Lakini sijasema utaalamu wa medical ni kitu kibaya. Haleluya. Kwa sababu hata sisi wote hapa wazazi wetu walijifungulia wapi? Hospitali. Haleluya. Wengine hapa unapewa operation. Tolee mfano tu. Usidhani umesumbuliwa imani. Umeambiwa kuna kitu kiko tumboni, sawa sawa? Je, kile kitu naamini kwamba Bwana atakitoa ama unaamini hospitali ndio watafanya nini? Watakitoa. Sawa sawa.
Kama unaamini Bwana atakitoa, endelea kumtegemea nani? Bwana. Kama unaamini hospitali ndio atakitoa, kimbia wapi? Hospitali. Mahesabu simple. Haleluya. Na wala ukikimbia hospitali hatutakucheka. Kwa sababu gani? Imani hata imani. Haleluya. Ni imani hata imani. Kuna mtu mmoja amenielewa? Ni imani hata, anasema haki ya mtu hudhihirishwa, haki ya Mungu hudhihirishwa ndani yake kutoka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki wangu ataishi kwa nini? Kwa imani. Na muda mwingine unaweza kukuta unaumwa kichwa, ndani yako unapata amani tu, meze Panadol, meza, sio kosa. Haleluya. Kwa hiyo imani haina personal directions, haina miongozo ya mtu. Imani huzaliwa, huja kupitia neno la Kristo. Haleluya. Ukiwa na swali nitaruhusu swali baadaye kwenye hiyo kona. Kama una swali lolote, nataka ukitoka hapo usiwe na swali. Anasema hivi mstari wa 14, na zilizoanguka penye miiba ni wale walisikiao, waliosikia, na katika kuenenda kwao husongwa na shughuli na mali na anasa za maisha, na anasa za maisha haya, wasiivishe lolote. Haleluya. Hizi ndio zile zilizo mbegu zilizoanguka kwenye nini? Mbegu zilizoanguka kwenye nini kanisa? Kwenye miiba. Hawa ni watu gani? Wale watu ambao wanasikia neno vizuri. Yaani akikaa hivi anasema oh haleluya. Hadi ananena kwa lugha rikatara mariantorosa. Oh, haleluya. Haleluya, haleluya. Na hawa pia huwa wanakuwa ni wataalamu wa kuandika notes pia. Notes empty. Sio nyinyi. Wanaandikaga nini? Na notes wanaandika kabisa. Usidhanie kwamba anaibiwa kwamba notes hana, anazo. Na wapo watu wana mwandiko mzuri kwenye notes zao. Anakuandikia kwa herufi kubwa, anarudia rudia yale maneno na anakoleza, anapiga kabisa namna hii, anafanya, anaandika vizuri, hapa akipokea haleluya. Amelipokea, ameondoka hapa limeshiba neno. Lakini maandiko anasemaje? Shughuli anapofika tu, kwanza anaposhuka tu hapo kwenye ngazi, anapokea simu, anaiwasha, anakutana na message 20, anaanza kuzijibu. Hapo hapo anaanza kupiga, halo, nikwambia uende ukachukua si nani, kachukua, amekuja, okay, ngoja nimpigie, afa atakupigia. Na kutumia namba ya huyu. Yani amekaa, yeye ni kuconnect kama TTCL ya zamani. Yani yeye kazi yake ni kuconnect tu. Atakupigia huyu, atakuchukulia huyu, atakuja, msubiria hapo hapo. Subiria nimpigie boda boda huyu anakuja. Boda boda, nenda kamchukua mtu fulani na kutumia namba, umetuma namba. Boda boda umefika, ameshakupa, ndio, basi sawa ataniletea. Mpelekee nyumbani. Vipi? Amefika nyumbani. Dada, mfungulie boda boda atakuja. Yani, siku nzima wewe una direct mambo tu. Siku nzima una connect mambo yatoke, na mengine hata sio ya kwako, unaingilia katikati. Ila haina shida, nitakusaidia wewe endelea tu, mimi nitakusaidia nani boda boda wangu. Unaanza boda boda, kuna mdada mmoja umeshahamia kwenye vya watu. Wewe unadhani ni kitu cha kawaida? Unadhani ni kitu cha nini? Mtu anakuuliza vipi, una boda boda wako? Yupo, una issue gani? Mtu kama una boda boda usimwambie ndio nayo nimekutumia hiyo basi asante. Sikiliza, huyu boda boda unajua hawaelewagi watu mpaka nimpigie mwenyewe. Unanunua kesi nyingine za ajabu ambazo sasa zinakufanya unakuwa busy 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 busy. Hawa ndio wanaozungumziwa hapa kwenye Biblia. Hawa watu sio wamekuja siku boda boda zilivyokuja. Hawa watu hata kipindi cha Yesu walikuwepo. Sampuli ya watu wa namna hiyo hata kipindi cha Yesu walikuwepo, na leo wapo watu ambao wanazongwa too much. Muda wote akili yao imeshikiliwa, hawana muda. Watu wanakujaga hapa wanalalamika, mchungaji tumempigia simu hapokei, hafanye. Sikiliza, mimi nakuhudumia wewe ni kama betri, lazima na lenyewe likafanya nini? Likachaji.
Kuna nyakati lazima niweke simu zote off ama silent, niziweke pale, niingie kwenye maombi. Kuna nyakati, kuna kesi nyingine unaweza kuona ni ndogo, lakini unakosa majibu. Inabidi nimwambie Mungu, mbona hapo umekaa kimya? Inabidi nizime simu zote. Mungu, mbona hapo umekaa kimya kwa huyu mtu? Unakuta na wewe Mungu anakukalia na wewe kimya. Anambia Mungu, sasa sema basi na mimi nijue. Anambia huyu amwache, huyu atoe sadaka, achana naye. Fungu la 10 anakula, kila kitu anakula kwanza, sio yani, achana naye huyu, basi sawa Mungu. Unakuta umeshaomba nusu saa nzima. Lakini mwisho wa siku lazima utenge muda wa Mungu. Ukae na Mungu, uzime kila kitu, uconcentrate na Mungu namna hii. Kipindi hicho watu lazima wajue, siku hizi tena simu zinasaidia. Mimi tu ndio wa set, lakini kuna wengine wana set kwamba sijui nini, sijui busy, sijui nini nini, unaziandika pale. Waambie watu wako. Hallelujah. Hallelujah. Na wengine ndio mnashinda mna comment tu kwenye mitandao. Unarusha tu vimoja, unafanya hivi. Yaani uko busy, akili imetekwa. Lakini kuna neno liliachiliwa kwa ajili yako. Anasa zimekushikilia. Ubizi wa maisha hayo umekushikilia. Unakuta mtu uko busy mitaani unatembea. Kuna mtu hawezi kutulia nyumbani. Hawezi. Akitulia labda awe na drip. Hawezi tulia hivi hivi. Atatoka hapa tenda hapa tenda hapa tenda kwa huyu tenda kwa huyu. Atafika tu nimekusalimia ndugu. Asante naye. Ataenda hapa tenda hapa. Ubize mwingine unasababishwa na kweli maisha, lakini kuna ubize ambao unasababishwa na adui, ni tabia za mtu kuwa busy for nothing. Sasa wewe ni yupi? Najua ushajiweka kabisa kwamba mimi ni wa hapa, tutakuja. Wewe ni yupi? Ukishaona kwa siku umetembelea nyumba tatu, jiweke tu mwenyewe. Jiweke. Ukiona unaenda nyumbani kwa mtu kusalimia, karne hii unaenda kwa rafiki wa kwanza, wa pili, wa tatu kusalimia. Sijasema msiseme mchungaji amekataza tusisalimie watu, lakini wewe ndio utajua kuna vitu vinavyokuzonga ambavyo havina umuhimu. Halo? Halo? Na kuna wengine wanajua wanaenda kwa marafiki zao, wanakaa hadi masaa 7. Yupo tu. Akija kanisani masaa 2 amechoka, ameanza hadi kupepesa macho, ana lose interest na kinachofundishwa. Akienda kwa rafiki yake sasa, anaanza na chai, anakuja anapiga story mpaka anasaidia kuchambua na mchele, anafanya hadi anavaa, naomba kanga kama hii, anafunga na kanga. Wewe umeenda kufanya nini? Unaomba hadi kanga usaidie kuchambua maharage. Wewe umeenda kufanya nini? Kwa rafiki, unaenda kwa rafiki anaanza kuchambua maharage. Anyway, msiseme na wasema watu hapa, mwenye masikio anafanya nini? Maandiko yanasema Yesu alipaza sauti akasema, na mwenye kusikia masikio ya kusikia na asikie. Kaa tulia, tafuta uwepo wa Mungu. Sawa sawa. Ubize usio na sababu weka pembeni, fanya mambo ya maana ili upate kuwa na ratiba yako ya siku. Hakikisha wewe ni mtu wa ratiba. Kuwa mtu wa ratiba. Eleza hata rafiki zako wanaokuja kupiga story hivi kwa nini walikuja kwako? Kwa nini walikuja kupiga story kwako? Mbona hawajagi kwangu kupiga story? Wanapajua mimi napoishi, mbona hawajagi? Mbona hawaji? Kwa nini hawakwenda kwa mtu fulani kwenda kupiga story mpaka wakaja kwako? Wameona na wewe ni mtu wa story. Mwambie rafiki yako akija, ambie, oh, rafiki yangu karibu sana. Karibu kunywa chai, mnunulie soda, mwambie na masaa 2 hapa, kuna saa moja inabidi nifanye. Unamueleza ratiba. Tatizo African cultures zinatutesa sana, tamaduni za Kiafrika. Tamaduni za Kiafrika ndo zinamfanya mgeni akija, watu yani mwenyeji anaahirisha ratiba zake zote. Ni tamaduni za Kiafrika. Kuna tamaduni za ovyo kweli za Kiafrika. Tamaduni za Kiafrika hizi, sisi tumetoka kwenye vijiji. Mgeni akija tu ndio mnaona kuku siku hiyo. Tamaduni za kijinga kweli hizi.
Na mgeni yeye ndo anapakuliwa na kula na kula, nyinyi mkiambia mnasema tumeshiba, mnajibalaguza balaguza pale. Ni tamaduni za kijinga tumezipitia hizo. Baki unatamani siku moja uwe mgeni na wewe. Baki unaona kama mgeni ndo anakuwa yuko favored kweli kweli. Tamaduni za ajabu sana. Ni tamaduni hizo. Ni tamaduni ambazo kama na nyinyi zipo, vunja hizo tamaduni unapokuja mjini. Kuna tamaduni nyingine sisi zilikuwepo kule, yaani mgeni akija chumba chako yeye ndo akikichaguliwa na mgeni, wengine wote mnachanganywa na dada zako huko huko, na yaani mnajichanganya, mnakuwa kama ghetto fulani hivi. Mnampisha mgeni mmoja, analala kama mfalme, anakoroma krrr, krrr, na hajulikani anaondoka lini. Na akiona amechinjwa kuku siku ya kwanza na ya pili, anaona anamalizia kiporo, ambaye sijui nitaondokaga kesho kutwa, anakaa. Ninyi mnajiminya tu namna hii, mnalala namna hii, mko kwenye shida, yeye ametanua namna hii. Come on. Kacha hizi za Kiafrika zinatumaliza sana. Ndio zinatugombanisha na Mungu. Tunazongwa na mambo ambayo hayana maana. Hatujapitia huko? Yeah, tumepitia. Na ndio maana watoto wengi walikuwa wanachukia hadi wageni muda mwingine. Wanasema Mungu wangu, mgeni amekuja, analala analala, unajua leo nitaenda kulala na dada. Hey. Na muda mwingine hadi wazazi wanaleta, njooni mlale huku, tunaenda tunajibana hivi, umelala hapa na baba yuko hapa, mnakoroma. Lenyewe kule ligeni limekaa limenyosha miguu namna hii. Oh, come on. No. Tunapenda wageni lakini African cultures zinatumaliza. Mweke mgeni, mtandikie sebleni kama huna vitanda vingi. Vitanda vya watoto wacha walalie watoto, vyumba vya watoto wacha wakae watoto. Mgeni mweke sebleni. Ndio ukweli. Akae sebleni pale mgeni. Usiseme oh, ukarimu wa Kitanzania. Huu ukarimu ndio umewaharibu watoto. Huu ukarimu umewaharibu sana watoto. Na muda mwingine unakuja unaleta watu hadi wanahamia hapo hapo, hadi wanaanza kuwaingilia kinyume na maumbile watoto wako. Kwa ajili ya ukarimu usio na maana. Mgeni akija, ambia mgeni, samahani, vyumba vyetu sisi kweli vimejaa. Chukua godoro, weka godoro lile ambalo linakaa store, ambalo kwa ajili ya wageni. Unamtandikia pale na shuka lake na kama mto, unamwambia karibu. Analala pale, analala pale, analala pale. Siku ya kwanza, siku ya pili, hataki kaa wiki, lakini alale kwa uhalisia, na watoto nao maisha yao yaendelee kama kawaida. Haleluya. Atakapoona kwamba akienda chooni kuoga inabidi abadilishie nguo huko huko, ndio akili zitamkaa kwamba ukija kubadilishia ulipolala sio chumbani, ni sebuleni. Msiseme mchungaji hataki wageni. Mimi nawafundisha utaratibu. Nawafundisha nini? Taratibu. Kwa sababu wengine hapa sisi ni wahanga wa hayo mambo. Haleluya. Kuna kisa moja hivi, lakini kwa ajili ya muda wacha tuendelee. Ndio mnaamka. Kuna kisa moja sitasahau kwenye maisha yangu. Wangapi alishawahi ng'ang'aniaga wageni? Akitaka kuondoka naye unaondoka naye. Eh? Ulishaipitia? Ni zile jamii za kimaskini sana. Unamng'ang'ania mgeni hata umjui. Anambia mimi nataka kwenda naye. Unaenda naye wapi? Anakoenda nyumbani kwao. Isha kukuta? Sasa mimi nilinyoshwa. Nikang'ang'ana kwa mgeni mmoja amekuja, nikamwambia mimi leo naondoka na wewe. Sasa kumbe wale watu hawana ukaribu hivyo na wazazi wangu. Lakini kang'ang'ania. Nilivyomuona tule mgeni nikajua labda huku kuna supu kila siku. Kaambia mimi naondoka na wewe leo. Ng'ang'ana ng'ang'ana, kataza. Mamangu ananipiga lile jicho la, unajua kuna macho yale ambao wazazi wetu walikuwa wanatulia. Yaani ile jicho, akupiga jicho ile ni kwamba usifanye hivyo lakini hauna shida. Hatuna kesi lakini usifanye. Kuna jicho jingine la kusema wacha mgeni aondoke. Kuna jicho jingine la kusema yani unayajua macho yote.
Nilipigwa la kwanza, la pili, mimi nimekomaa tu. Mimi naondoka na mgeni. Tena simwangalii kabisa. Na macho yake sitaki kabisa tugongane na macho yake, sitaki. Nitaka kuondoka na mgeni. Basi sasa yule mgeni akasema mwache tu twende naye, kwani kuna shida gani jamani? Kwani mimi na meza watu? Jamani. Basi kabidi niandaliwe tu nguo pale, nikafungashiwa, yani ile yani mama yangu anatoa hivi kisogo, yule mgeni akasema tembea, tembea wewe huko. Nang'ang'ania ng'ang'ania tu watu hata hawajui. Twende. Natamani kuna basi naomba turudi nini, nenda huko mbele. Kwani ulivyokuwa unaangalia ulikuwa hujui unaenda wapi? Twende huko. Yaani nimeanza kula makofi hata stand sijafika. Kwenye basi nimesimama namna yeye amekaa. Na basi ya zamani ndio tunaenda sasa hapa. Nikasema Mungu wangu, hili ni sinema la Hollywood nimelitaka mwenyewe. Twende. Hadi wale wanaanza kui, kwani mtoto amekosea nini? Ah, msiingilie. Nikasema sasa leo nililolitaka ndio limekaribia. Yaani, hey. Ile ilikuwa ni zaidi ya biashara ya utumwa. Nimeshuka tu hivi. Ha, beba! Nikabebeshwa kile kimzigo changu mimi naenda. Kipindi hicho hamna simu, hamna chochote. Nilitumikishwa kwenye nyumba kwanza kufika tu pale, weka mzigo kule, weka, anza kufagia hapa. Nikasema bwana we, nilitumikishwa. Ah, kwenda njoo hapa, piga magoti pale. Huna kosa. Yaani nilipelekeshwa. I say, sitakuja sahau kwenye maisha yangu. Hizi ndio African culture. Nilipelekeshwa. Sijui hata sasa kwa kuwa nilikuwa mdogo, sijui nilikaa siku ngapi, lakini nahisi nilikaa kama mwaka. Yaani huko ndani ninavyojisikia nahisi nilikaa kama mwaka. Kwa sababu nilikuwa sijui pa kulala, sikuonyeshwa. Sasa nitalala lala unapojisikia kulala. Yaani leo naweza nikalala jikoni, kesho nikalala huku, kesho yake. Yaani nilipokuja kusoma kwenye Biblia story ya mwana mpotevu, niliona kama ni mimi mtupu pale. Nikawaza hivi nyumbani kule kwa baba yangu nalala na kitanda changu, hata kama hali ngumu, lakini najua asubuhi nitakula. Huyu hapa yani. Halafu sasa enzi hizo si unajua unaogeshwa eh? Yaani niliogeshwa kikatili mzee. Ni kama niliogeshwa barabarani hivi. Mzee naogeshwa yani wewe tulia basi. Povu mwili mzima umekaa namna hii mzee. Nilijuta. Nilijuta. Siku ninasikia kwamba haja andae tunaondoka. Yaani niliona kama roho imetoka pa afu ikarudi tena ndani humo. Niliona kama dunia sasa, yani nimepanda basi siku hiyo, ninacheka, ninalia, yani sijui hapa ninacheka kama ninalia ndio narudi nyumbani. Nilipofika nyumbani yule mama ndio mwongeaji. Yaani nafika naanza kusema mama nataka, yani tumeishi vizuri, tumefurahi, mtoto wako ana adabu kweli, ulilea kweli kweli. Na pasa kusema hapana mama, yani ananichangia, yani ilikuwa hivi, yani sikupata hata kagepu ka kuongea. Baadaye nikasema yani nikasema mama, lakini yani huyu mtoto alivyo, nenda mwanangu sasa ukacheze huko tuongee na mama. Nikatoka nje. Nauliza ile game nitaliripoti vipi na yeye akiwemo. Alilipangua ule mama mpaka akaondoka. Baada ya muda yeye ameaga, basi twende, akandaka twende unisindikize utarudi baadaye. Yaani nimedakwa naenda tu hivi rudi. Kumbe alikuwa anataka mdomo aondoke na mdomo, mdomo urudi peke yake. Nasimulia habari za African culture. Na African culture zilivyokuwa nzuri. Nilipofika kwa mama sasa kusimulia. Yaani mama, mimi nilikuwa nataka kusema acha, mimi nilikwambia usiende na wewe ukaenda. Nikasema Yesu yuko wapi? Niliona aliyebaki mwaminifu ni Yesu peke yake. Niliyetaja bora hata sikusema mbele yake, kumbe ningekula kichapo mbele yake.
Kwa unakuta hizi ndio African culture. Wengi tumetokea huko. Okay, sasa twende. Uko tayari eh? Nilikuwa nataka nitoe usingizi wa baadhi ya watu. Anasema hivi, na zilizoanguka penye miiba, nimeshamaliza hiyo, mstari wa 15. Na zile penye udongo mzuri ndio wale ambao kwa unyofu na wema wa mioyo yao hulisikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Haleluya. Huzaa matunda kwa kufanya nini? Usije ukasahau hilo neno la mwisho, kuzaa matunda kwa kuvumilia. Kwamba hawa ni watu ambao wanalisikia neno, wanaambatana na neno, na hata kama kuna changamoto wanavumilia, wamelishikilia neno mpaka lizae matunda. Haleluya. Wanaling'ang'ania neno mpaka lizae matunda. Hawa ndio wale ambao Yesu aliwakusudia. Hawa ndio wale ambao Mungu alikuwa akiwatafuta. Wale watu ambao katika kanisa lake haijalishi wanapitia hali gani, wanavumilia wakiwa wamelishikilia neno mpaka matokeo. Ndio wanasema asante Yesu. Hawajalishi wanapitia katika hali gani, wanamshikilia Bwana. Sasa leo ni wakati wa kutoka mahali ulipo kwenda kwenye hii hatua ya mwisho ya kulishika neno na mpaka mwisho uvumilie mpaka jambo litokee. Sasa katika hawa watatu, mimi sijajua uko mahali gani, lakini nataka tumsihi Roho wa Bwana leo atupeleke kwenye ile nafasi ya yule mtu wa nne ambaye yeye hulishika neno na kwa unyofu wa moyo huenenda nalo na kuvumilia mpaka liweze kuzaa matunda. Amen. Unaweza ukasimama sasa kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya. Mimi sijajua uko wapi, lakini mkono wa Bwana upo tayari